Aidha, ninayo furaha kuwaelekeza kuwa mkoa wa Ruvuma ni mojawapo wa mikoa itakayopata nafasi ya kipaumbele katika awamu hii ya kwanza ambayo naamini itazingatia katika uhalisi na mahitaji yake kama walivyosema wataalamu kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Afya. Ndugu washiriki, kwa awamu hii ya kwanza mpango huu utajihusisha katika halmashauri mbili kama nilivyosema, ni halmashauri ya manispaa yetu ya Songea na halmashauri yetu ya Songea vijijini. Sisi wengi tunaita hivyo, ndugu wawezeshaji, tunaita halmashauri ya Songea vijijini, lakini jina lake ni halmashauri ya Songea. Zenye jumla ya vijiji 56, mitaa 95, vitongoji 443. Hivyo tunatarajia kuwa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii wapatao 1076. Me wakiwa 538 na K wakiwa 538. Hii tumesema ni nusu kwa nusu, si ndio ndugu zangu? Kwa kila mtaa stroke kitongoji, kwa maana kwamba kama nilivyosema mara ya kwanza tutakuwa na wahudumu wawili katika kila eneo. Kwa sasa kuna jumla ya wahudumu 199 ambapo halmashauri ya manispaa ya Songea ina jumla ya wahudumu ngazi ya jamii 95 na halmashauri ya wilaya ya Songea ina 104. Hivyo kuna upungufu wa wahudumu ngazi ya jamii 877 sawa na asilimia 81.5 ya wahudumu wanaohitajika katika halmashauri zote mbili.